Salama na tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kesho tuna majira saa 1 tutakuwa na mchezo na Simba katika kiwanja chetu cha nyumbani. Bila shaka niseme tumejipanga vizuri katika mchezo huu na sioni kama kuna tatizo lolote. Wachezaji wako vizuri, wako hali nzuri, tumerudi Dodoma tukiwa wazima. Basi mimi na imani kesho tumesawazisha makosa yetu. Kesho mchezo utakuwa mzuri. Tunafahamu Simba ni timu bora, timu ambayo ina wachezaji bora, lakini tutaendelea, tutaingia uwanjani kwa kuwaheshimu, lakini na sisi watuheshimu pamoja na udogo wetu. Tumejipanga. Kiufupi niseme tumejipanga, na sisi tuna umuhimu wa alama tatu, alama ambazo kama mnavyoona bado tuko chini. Alama hizi kwetu ni muhimu sana, na kama ni muhimu maana lazima tuwajibike. Sasa wachezaji wetu wakawajibike, watumie wajibu wao kuhakikisha timu inapigana hadi dakika ya mwisho, tuende tunapata alama tatu. Ni mchezo ambao utakuwa ufundi zaidi. Mimi na imani Simba wanarudi katika mashindano, wako vizuri kiphysical, wako vizuri kitactic, na sisi tumejiandaa kwa hayo. Tuna imani timu yetu iko vizuri katika maeneo mengi, pamoja na kupoteza mchezo wa juzi Dodoma kwa bahati mbaya, lakini tumeweza kusawazisha jana katika kiwanja chetu cha mazoezi, na imani vijana wako vizuri na wamesikiliza maelekezo. Kesho wataenda kuwajibika katika hali na hali na mali kuhakikisha kuwa tunapata alama hizo muhimu kwetu. Tujue kuwa kesho tunacheza mchezo mkubwa katika nchi yetu, tuna mchezo mkubwa baina ya Simba na KMC. Lakini mimi niseme pressure ambayo tulikuwa nayo ni kubwa, bado tuko hali ya chini, lakini timu bado imeimarika, kila siku inaimarika. Na imani kikubwa zaidi ni timu kukosa matokeo, maana yake pressure haiwezi kuondoka. Kwa hiyo na imani kama tutapata matokeo kwa mfululizo, bila shaka pressure itaondoka. Na kesho zote tunaingia kwa kutuliza hiyo pressure ya washabiki, kutuliza pressure ya klabu yetu pamoja na vijana wangu. Na imani kuwa pressure itatulia kwa mujibu wa matokeo yatakayopatikana.
Unaumia kwa nafasi hiyo ya timu?
Ni kweli hakuna soumia. Hakuna soumia. Ikiwa unaumia basi mimi nitaumia zaidi kama mwalimu. Wajibu wetu tunapokuwa na timu tunafundisha, maana kuna makosa tuyaone, tuje tuyatetue katika kiwanja hicho cha mazoezi. Tumeshafanya mazoezi ya aina hiyo ambayo kikubwa zaidi ni kuwa wachezaji wawe makini. Kupoteza pasi ni kupoteza umakini. Kwa hivyo umakini nadhani tumeshaweka sawa. Bila shaka tunacheza na timu kubwa, kwa hivyo nadhani timu ambayo ukifanya makosa inaweza kukuhukumu. Naona hakitotokezea kiasilimia hizo ambazo umeziona. Kiasi fulani naona watakuwa vijana wako sawa. Kuona sasa kama kuna nafasi wanaipata wao waitumie, lakini vile vile wawe makini katika kupoteza nafasi ambazo zinaweza zikaja zikatuhukumisha katika makosa ambayo tutakayofanya. Kwanza nikuweke sawa mwandishi, mchezo mmoja ndio tuko nyumbani ambao ni mchezo wa Mashujaa. Mchezo yote tulikuwa ugenini na mchezo wa Simba kwa kesho tutakuwa nyumbani. Mimi na imani kuwa nyumbani ni nyumbani. Kwa kila mmoja anataka kuiona KMC, KMC ambayo imeanza katika mapumziko katika mechi hizi tano tunafanyaje. Kwa hivyo katika mchezo mwingine ni huu wa Simba. Kwa nini tutafanya? Mimi bila shaka kwa tumeshaandaa katika eneo letu ambalo sasa kwa mwalimu tumeshafanya kazi zetu, sasa na wachezaji nao wakawajibike kuona yale yote ambayo tumwambia basi wakafanye kazi. Bila shaka mimi na imani kwa wachezaji wangu hali iliyo sasa hivi wanaendelea kupambana hadi mwisho kuona KMC wanaikomboa chini kuja juu. Kwa sidhani kama kutakuwa na makosa ya kizembezembe kama aina hiyo. Ni watoe wasiwasi shabiki wa KMC. Kweli tuko chini na hatustahiki kuwepo chini. Kwa hivyo kesho waje kwa nguvu, waje kwa wote kabisa kuhakikisha wanaipa nguvu klabu yao, kwa sababu wao ni wachezaji wa 12 katika kiwanja. Wasivunjike moyo. Hii ni changamoto ya mpira na changamoto ya hakuna timu Tanzania ilikuwa haijapitia. Kwa kikubwa zaidi sio wageni kukaa chini. Wengine wengi wameshakaa chini, wamekuja juu, na sisi alama sehemu tuliokuwepo, mimi nina imani kwa ushirikiano wao waliokuwa nao pamoja na viongozi wetu wanaotuonyesha kama sisi kama viongozi, kama benchi la ufundi na wachezaji, basi mimi nina imani tutafanikiwa inshallah, waje washuhudie kile ambacho tukiandaa kwa mchezo wa kesho.
Angalau hata 90 tunaweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Na timu kubwa, lakini siku zote mchezaji huwezi kuwa mkubwa kama hujacheza na timu kubwa, hujacheza na mechi kubwa. Kwa hiyo kila mtu amejiandaa kisaikolojia kuweza kupambana katika mchezo wa kesho na kuweza kupata matokeo ya alama tatu. Mshambuliaji wetu wa KMC kufunga magoli matano. Mwalimu the way alivyoingia alituambia kwa kitu tuweze kupambana na tukaweza kufunga magoli mengi. Kwa hiyo kila mmoja ameonyesha nia hiyo na atakapopata nafasi ataweza kufunga magoli zaidi ya hayo. Ombe waje kwa wingi katika mchezo wa kesho kwa sababu tumecheza mechi nyingi, halikadhalika tulikuwa mechi moja nyumbani ambapo nyumbani kwenyewe tulienda kuchezea Ruangwa, lakini kwa sasa hivi kutokana na benchi la ufundi ni jipya na the way tunavyorudi ndio nyumbani katika mechi ya kwanza. Mimi na imani waje kwa wingi waweze kutusupport ili tuweze kupata matokeo katika mchezo wa kesho.